Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Hapa tuna represent na Punit mazee, umeweza kusikia Fresh All Day ni kazi yao mpya ambayo wamekuja kuizungumzia. But mazee, kabla tuingie katika issues za kuweza kuzungumzia za ngoma yenu, maswali mawili matatu lazima mjibu ni kuhusiana na project, especially kama ile ambayo imepita.
Yeah. Yeah.
Wabe.
Wabe.
Unajua kuna wakati mlikuja mkatoa hii ngoma yenu ya You Guy.
Yeah.
This one a good one.
Na baada ya You Guy ndio Vera Sidika alizaliwa.
Yeah.
Kabisa.
As in kwenye social media.
Yeah, man.
Yaani watu wanaita socialite.
Yeah.
Sasa hivi naona tena kuna Wabe na inatoa Sasa
Socialite mwingine.
Ni moto.
ni kazi yenu, ni lengo lenu, ni mipango yenu kuweza kutoa socialites? Are you the fathers?
No, for me I think it's just tuna inspire watu. So the best thing Vera Sidika alifanya ni after kuwa kwa video aliweza kutumia hiyo nafasi tulimpatia. Juu tumeka wengi sana kwa video but wajatumia nafasi kama Vera Sidika.
Okay.
So as for Pam, I think pia kutumia the same way ina depend anataka kuwa nani. So it's ina depend nao wenyewe.
Okay.
But for sisi tulikuwa tumeita watu wakuje kwa video, kama ni dancers wakuje, tunajua tunawa motivate.
Okay.
That's it.
FRASHA, what is your best definition ya socialite?
Yeah, man. Mimi sijui maze.
Socialite.
Mimi sijui mambo ya socialite, but najua kuna watu wa famous wanatumia Instagram wakienda kutembea, kuoga, wakikuwa kwa gari. Mi lakini sijui socialite ni nani.
Kwa hivyo kwa upande wako Gabu?
Socialite ni niko na jina mbaya yake lakini wacha tu tuache. Tuseme tu ni watu wanataka tu kuwa famous tu for other reasons. Making money for other, yani tuache tu hapo.
Let's leave it at that. Let's leave it at that.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.